Kama tunavyojua, tarehe 3 mwezi wa 8 2024 serikali yetu iliweza kutangaza ajira, jumla ya ajira 6257 kutoka kada tofauti tofauti. So fuatilia tangazo hilo kisha apply kazi kama una vigezo. Sasa ili uweze kuapply kazi ni lazima uandike barua nzuri, lakini pia uweze kuambatanisha na CV. Sasa CV unatakiwa uandike CV nzuri ambayo inavutia. Usiandike tu CV kiolela, bali andika CV nzuri ambayo inavutia. Sasa mimi siku ya leo naenda kuonyesha mfumo mzuri kabisa ambao unaweza ukautumia ili uweze kutengeneza CV nzuri kama unavyoiona hapo, ni moja ya mfano wa CV. Lakini pia niweze kukumbusha, kama huwezi kuandaa CV basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini kisha niweze kukusaidia kuandaa CV hiyo. Lakini pia niweze kukukumbusha, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na mambo mazuri, elimu tofauti tofauti tunazofanya katika chaneli yetu. Katika kuandaa CV, kitu cha kwanza au kipengele cha kwanza ni kama unachokiona hicho hapo, lazima uweke personal information au inaitwa personal particulars. Hapa hii huwa inabeba majina yako. Kwa mfano kama kwenye CV uliokuandika hapo, unaanza na last name, first name, jina la katikati middle name, date of birth, marital status kama umeoa au hujaolewa. Lakini pia unaangalia uraia wako, nationality hiyo hapo ni Tanzania. Lakini pia chini yake basi unaweza ukaandika mawasiliano yako hapo, unaandika namba zako za simu kama mimi nilivyoandika hapo, lakini pia unaandika email. Lakini pia kipengele cha pili tunachoangalia katika CV, tunaangalia education background. Katika kipengele hichi basi unatakiwa uandike background yako yote ya shule ulizosoma kuanzia shule ya msingi mpaka chuo. Kama una elimu yako ya chuo kikuu, diploma, shule zote, labda ulipitia JKT, labda ulipata certificate ya kompyuta, unatakiwa zote uweze kuziorodhesha kama mimi nilivyoweza kuorodhesha hapo. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha pili ambacho unatakiwa uweze kuzingatia. Lakini pia kipengele cha tatu unatakiwa uandike working experience, kwamba kama uliwahi kufanya kazi sehemu yoyote au una experience ya kazi yoyote unatakiwa uonyeshe hapo, labda mwaka fulani nilifanya kazi fulani fulani eneo fulani. Lakini pia mara baada ya kuandika experience ya kazi yako, basi unaandika lugha unazoongea, communication language. Umeona lugha unazoongea. Je, unaongea lugha ngapi? Kama unaongea Kiswahili na Kiingereza basi una vimention hapo. Lakini pia kama una lugha nyingine ambayo unaiongea basi unaweza ukaiweka hapo katika CV yako. Hicho ndicho kipengele cha tatu na cha nne. Lakini pia kipengele kingine ambacho tunatakiwa kukizingatia katika uandishi wa CV, usikisahau kipengele hichi ni muhimu sana. Kipengele hichi ni kipengele cha extra cumulative activities. Sasa katika kipengele hichi unatakiwa uandike ni shughuli gani huwa unapendelea kufanya wakati ukiwa huna kazi, ukiwa uko free, ni shughuli gani unapendelea kufanya. Kwa mfano kama mimi hapa nimeandika hard working, to learn new thing, to read and teach others. Unaona? Kwa hiyo na wewe unatakiwa uangalie ni vitu gani unavifanya wakati ukiwa huna shughuli yoyote, yani extra activities. Lakini kipengele ambacho cha mwisho na cha muhimu sana ni hiki hapa cha referees. Hawa hapa wanatakiwa wawe watatu. Hakikisha una marefari watatu. Sasa hawa marefari ni wale watu ambao wanaweza kusimama wakiulizwa chochote kuhusu wewe wanaweza wakajibu. Yaani ni watu ambao wanakufahamu, either ni mwalimu wako au ni mtu ambaye uliwahi kufanya kazi sehemu, anaweza akasimama hapo. Hicho ndo kipengele cha marefari. So hakikisha wanakuwa watatu. Lakini pia katika kipengele hiki hakikisha unaandika namba zao za simu, sanduku la posta, na mahali wanapopatikana na cheo alichonacho mtu huyo, kama mimi nilivyofanya. Ukizingatia hivyo utakuwa umewini. Lakini pia kipengele cha mwisho cha CV yetu kwa siku ya leo ni declaration. Sasa declaration hapa, wewe muhusika unatakiwa uandike maneno ya kukiri kwamba information zote ulizotoa ni information sahihi, lakini pia zinakuhusu wewe. Kama mimi nilivyoandika hapo, nimeandika I Julius Joel Joshua, I undersigned with my own writing to declare and clarify to be The best of my own knowledge and believe that the above information correctly describe my qualification, experience and I self as whole. Alafu unaona hapo mwishoni unaweka sehemu ya sahihi. So ukiandika CV kama hii inakuwa ni CV nzuri ambayo imezingatia vipengele vyote, na hii inaweza ikaweza kukusaidia kupata kazi. Kuna watu wengi wamepata kazi kupitia CV tu. So andika CV nzuri, andika barua yako nzuri, kisha uweze kuapply kazi. Basi karibu sana katika channel yetu, ila usisahau kusubscribe. Karibu sana mpaka wakati mwingine.